Katika hadithi ya Aesopo ya Kunguru na Mtungi, kunguru mwenye kiu hudondosha mawe ndani ya mtungi wa maji ili kuinua kiwango cha maji ili apate kunywa. Ukumbuke kwamba watoto wa kibinadamu hupata uelewa huu wa uhamishaji wa kiasi karibu na umri wa miaka 5 hadi 7. Hebu tafakari hayo. Naam, asante na karibu hapa kutafakari, kutabasamu na takajua hapa na popote. Ubongo wa kunguru ni sawa na kidole gumba cha binadamu. Kwa hivyo, wanaweza kuwa na akili kiasi gani? Wacha nikujuze mambo 9 muhimu zinazomfanya kunguru kutambulika kama ndege mwerevu. Kunguru ana akili kama mtoto wa miaka 7. Kama mfano, ukichukua tumbili, umfanye kunguru awe mnene kama tumbili, utapata bongo lake na tumbili litakuwa sawa. Swali ambalo linakanganya ni kama kunguru alifuzu ama alipewa mtihani mmoja pamoja na watoto wa miaka 7. Kunguru wanaweza kutambua nyuso za wanadamu. Je, unaweza kutofautisha kunguru mmoja kutoka kwa mwingine? Kusema kweli ni vigumu sana. Na katika suala hili, kunguru anaweza kuwa nadhifu kuliko wewe kwa sababu anaweza kutambua sura za mtu binafsi. Kunguru wanazungumza juu yako na kunguru wengine. Ikiwa unafikiri kunguru wawili wanaokutazama na kukumbatiana wanazungumza juu yako, labda ni ukweli. Katika utafiti uliofanywa na wasayansi, hata kunguru ambao hawakuwahi kukamatwa waliwashambulia. Swali walibaki wakijiuliza ni vipi kunguru walieleza washambuliaji wao kwa kunguru wengine? Kunguru wanakumbuka kile ulichofanya. Kumbe, kunguru wanaweza kupitisha hisia zao kwa watoto wao. Ukiwafanyia mabaya, utapata kuwa watoto wake huenda wakakuepa au kukuondokea kwa kukaa mbali nawe. Kunguru wanatumia zana kutatua matatizo. Kunguru ndio ndege pekee wanaotengeneza zana mpya. Ukiangalia ndege wengine, utaona kile wanachofanya ni kile waliona wazazi wakifanya. Kunguru watakunja waya kutengeneza zana, hata kama hajawahi kuona au kutumia waya hapo awali. Katika hadithi ya Aesopo ya Kunguru na Mtungi, kunguru mwenye kiu hudondosha mawe ndani ya mtungi ili kuinua kiwango cha maji apate kunywa. Watoto wa kibinadamu hupata uelewa huu wa uhamishaji wa kiasi karibu na umri wa miaka 5 hadi 7. Je, wewe ulikuwa na uelewa huu ukiwa na miaka 7? Kunguru wanafanya mpango kwa wakati ujao. Kupanga kwa ajili ya siku zijazo si tu hulka ya binadamu. Kwa mfano, kuna wanyama ambao huweka karanga ili kuhifadhi chakula wakati wa ukame. Kunguru wana uwezo wa kukabiliana na hali mpya. Kunao kunguru ambao walionekana wakiangusha karanga kwenye njia za trafiki ili magari yakipita zipasue. Na isitoshe, watatazama hata taa za trafiki na kuchota karanga wakati taa ya manjano inawaka. Kunguru wanaelewa analojia. Kuna kundi moja la kunguru lililofanyizwa mazoezi ya kuhusisha vitu vilivyofanana kwa rangi, kwa umbo na kwa idadi pia. Kisha ndege hao walijaribiwa ili kuona ikiwa wangeweza kupatanisha vitu na uhusiano sawa kati yao.
Na iligundulika kwamba kunguru walifahamu somo hili mara ya kwanza bila mafunzo yoyote katika somo la sawa na tofauti. Kunguru wana akili kuwashinda wanyama wa boma. Paka na mbwa wanaweza kutatua matatizo magumu kiasi, lakini hawawezi kutengeneza na kutumia zana. Mbwa hawatumii zana, lakini wamezoea kufanya kazi na wanadamu kupata mahitaji yao. Paka nao wametawala ubinadamu hadi kufikia hatua ya kuabudiwa. Je, ni mnyama yupi unaweza kusema ni mwerevu zaidi? Sasa tafakari hayo, tabasamu nami takajua hapa na popote. Hapo chini, piga kengele, sambaza ujumbe, toa maoni. Shukran.